Nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe na kupenda wewe Bwana wangu. Hapa nazunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza hivi nitaweza kufuata nikiwa mzima, nivushe salama mautini, sina hofu kamwe ukiwapo nami, nami nikuandame siku zote. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Baba mwenye upendo mwingi, Mungu mwenye rehema, lakini Mungu wewe unaendelea kutupa neema, lakini wewe uliye kuweko unaendelea kuwepo na utakaye kuwepo. Lakini Baba wewe uliye muumba wa mbingu na nchi, uliyeumba vile vyote vinavyoonekana hata vile visivyoonekana, lakini kwa upendo wako wa ajabu, kwa mfanano wako uliweza kumuumba mwanadamu. Na tazama, ulipomuumba ulimpa kutawala vile vyote ambavyo wewe mwenyewe uliviumba, akiwa ni mwakilishi wako hapa ulimwenguni. Lakini tazama Baba, kwa kuwa wewe uliendelea kumpenda mwanadamu hata wakati ule alipoanguka katika uasi, bado Baba uliendelea kumpenda, ukamtoa mwanao Yesu Kristo, mwanao mpendwa wa pekee, ili akawe msaada kwake, lakini ili apate kuwa mkombozi kwake. Na tazama, kupitia ile damu ya Kristo iliyomwagika pale msalabani, kila mwanadamu anayemtumaini Kristo, tazama amefanyika kuwa mpya. Ni asubuhi nyingine na siku mpya ambapo tunakuja ndani ya nyumba yako tukiwa tuna mioyo iliyojawa na shukurani, lakini mioyo Baba iliyojawa sifa, lakini mioyo inayokutukuza, kwa maana Baba wewe ndiye ustahilie hayo. Tazama, kupitia siku hii mpya tunaendelea kukushukuru kwa namna vile ambavyo umeyatenda yaliyo mengi katika maisha yetu, lakini umetupa yaliyo mengi katika maisha yetu, ikiwa ni pamoja na zawadi ya uhai tulio nao. Lakini maisha haya, maana tumepita hatari nyingi ambazo kwazo tungeweza kuangamia, lakini kwa kuwa Baba tuliuomba msaada utokao kwako na mkono wako ulio na nguvu Baba uliendelea kutugusa na kuwepo katika maisha yetu. Tazama Baba, tumeendelea kusimama tukiwa tunao uzima, Tunazo nguvu tele, lakini tunayo afya tele, na tumeendelea kuja ndani ya nyumba yako, kwa maana Baba wewe umetuongoza ili tuweze kuja na kulisikia lile neno litokalo kwako ambalo wewe asubuhi ya leo unakusudia kuliambia kanisa. Tunaendelea kukushukuru kwa ajili ya amani tulio nayo, iwe ni katika maisha yetu ya kawaida, katika kazi zetu tulizo nazo, lakini katika familia zetu, katika taifa letu la Tanzania. Tunakushukuru kwa vile umeendelea kutuponya na kutuganga mioyo yetu ambayo kwa wakati mwingine ilikuwa imevunjika, lakini kwa wakati mwingine ilikuwa imekata tamaa. Lakini kupitia nyakati hizo zote Baba, tulipokuita uliendelea kuonekana kuwa msaada katika maisha yetu. Basi asubuhi ya leo tunaposimama mbele ya madhabahu yako ya neema, tunapoinamisha vichwa vyetu na kupiga magoti ya kiroho, tunaendelea kuomba kwa ajili ya kazi hii iliyo njema ya wokovu ambayo Kristo Yesu alikwisha kuianzisha, tukiwa tuna mioyo ya shukrani kwayo, lakini tukiwa tunaendelea kuwaombea vyombo vyetu vya mibaraka, kuanzia mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini yuko mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, lakini wako wapendwa maaskofu ambao wanashirikiana na wao. Lakini zaidi pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, wako makuhani, wako mashemasi, lakini wako mashemasi wadogo, lakini zaidi pia wako wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao tumekuwa tukiungana kwa pamoja usiku na mchana. Tumehakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele, tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya kumlaki Kristo siku ile atakapokuja kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye neema, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote wenye shida mbalimbali. Wako walio wagonjwa hawajiwezi, wengine wamelala majumbani, lakini wengine wako mahospitalini, lakini wengine Baba inawezekana wamejikokota na kufika ndani ya nyumba yako. Basi kwa kuwa mkono wako unayo neema na nguvu, mkono wako unao uponyaji, lakini yote haya Baba yanatoka kwako. Basi asubuhi ya leo tunakuomba uweze kumganga kila mmoja aliyeko nyumbani, hospitalini au hapa, basi Baba uweze kuwaponya wote. Lakini pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote ambao wamekata tamaa, wako ambao wameendelea kupoteza tumaini, lakini Baba tunakuomba uweze kurejeleza tumaini katika mioyo yao, wape tumaini katika ufahamu wao, waendelee kutumaini ya kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uponyaji, lakini wewe ambaye unaleta ukombozi kwa yule ambaye Baba anajiona ya kwamba yuko mateka, lakini yule ambaye anajiona yuko kifungoni. Basi Baba, tunapoendelea kuomba asubuhi ya leo, tunajua ya kuwa utamponya kila mmoja na utamkomboa kila mmoja. Lakini Baba, tunajua tupo katika wakati huu ambao ni nyakati za hatari, ambapo mwovu shetani ameendelea kulishambulia kanisa. Lakini Baba, kwa kuwa tunaendelea kuomba, tunaendelea kujinyenyekeza kwako, tunaendelea kuhitaji msaada utokao kwako, basi tunajua fika utaendelea kulikomboa kanisa lako, lakini utaendelea kulipigania ili siku ile Kristo anaporudi, basi akute kazi hii aliyoianzisha tayari tumeikamilisha na mataifa yote wamehubiriwa lile neno la Kristo liletalo toba. Asubuhi ya leo pia Baba, unajua tuwapo hapa, tumekuja tunao utiari, lakini tunao uhitaji wa kulisikia neno lako. Basi tunakuomba uweze kutufungua mioyo yetu, utufungue masikio yetu ya kiroho, ili tupate kulisikia na kuliona lile neno ambalo Roho anakusudia kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Lakini zaidi pia tunaomba kwa ajili ya wapendwa wote walioko njiani, mbali na karibu, waongoze vyema waweze kufika ndani ya nyumba yako, ili lile tumaini walilo nalo kwako liweze kutimilika watakapokuwa hapa na tutakapolipokea neno lako ambalo litakwenda kutujenga, kutuimarisha, lakini kutuandaa na kwa ajili ya wakati ule ujao. Ndani ya ibada hii tunakuomba utupe yale yote ambayo unaona yanatufaa, lakini zaidi pia yanayokupendeza. Na yote hayo tunayaomba yapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Wapendwa ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii kuwakaribisha ndani ya nyumba ya Kristo, lakini pia niwaletee salamu za upendo kutoka kwa vyombo vyetu vya mibaraka, hususani wapendwa wahudumu wakiongozwa na kasisi wetu wa wilaya ambao tulikuwa nao jana kule kwenye kusanyiko la Kishao, ambapo tulikuwa na semina lakini pamoja na kikao. Na salamu hizi nizilete kwenu ziendelee kutukumbusha umoja wetu, lakini mshikamano na upendo ule ambao Kristo yeye mwenyewe alikwisha kuanzisha. Jumapili ya leo tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu, sura ni ile ya 6 na mstari wa 51. Nitasoma. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, na mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachokitoa ni mwili wangu Kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Kusanyiko tukae na tutasikia waimbaji watatupa wimbo fungu moja. Baada ya hapo tutakwenda kusikiliza mafundisho. Waimbaji tafadhali, karibu. Asante sana wapendwa waimbaji ambao mmetupa wimbo ambao unatuhamasisha kuendelea kushindania uzima. Lakini vile vile niungane nanyi wapendwa kaka na dada katika Kristo, lakini pia kama tuna wageni ambao tumejumuika nao kwenye ibada hii ya kwanza, kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ameendelea kutupa neema, lakini ameendelea kutupa kibali na ametupa uweza utokao kwake kuendelea kuja ndani ya nyumba yake ili tuweze kulisikia neno lake, lakini tuendelee kujengeka kupitia mafundisho, lakini wakati mwingine tuendelee kuandaliwa kwa ajili ya wakati ule ambao kila mara tumekuwa tukiuzungumza, na wakati huu si mwingine bali ni wakati ule ambapo tunasema ya kwamba Kristo atakuja kwa ajili ya kulinyakua kanisa lake. Na ni wakati ambao watu walio wengi tunaweza tukawa tunajiuliza, wakati huu utakuwaje? Ni akina nani ambao watanyakuliwa wakati huo utakapokuwa umefika? Lakini leo hii nataka niendelee kukumbusha kuwa hao ambao Biblia inawazungumza ama Yesu Kristo yeye mwenyewe anasema alikwenda kuiandaa nafasi, na Ufunuo ule wa Yohana unapozungumza ya kwamba atarudi kwa ajili ya kuwanyakua, hawa ni wale ambao watakuwa tayari wamekamilika katika yale maandalizi ambayo waliandaliwa. Na maandalizi haya si mengine, tunayapata kupitia katika neno la hubiri, kupitia ibada takatifu kama hivi tunakuwa tunaendelea kuandaliwa. Lakini Jumapili ya leo inafanyika kuwa njema kabisa kwa sababu mimi na wewe tunazo nguvu, lakini tunao uzima, tumepokea kibali kutoka kwa Bwana, kwa sababu wako walio wengi ambao walitamani sana. Na najua hata hivi ambavyo tuko ndani ya nyumba ya Kristo, wako watu wengine huko nje bado wanaendelea kuwa na hamu na shauku ya kwenda katika nyumba za ibada ili kulisikia neno la Kristo, japo hata kwa uchache tu, lakini nafasi hiyo inakuwa haiwezekani tena. Hii ni kumaanisha ya kwamba sisi bado Mungu ameendelea kutupendelea na ameendelea kutupa wakati huu akiwa nalo kusudi hasa katika maisha yetu, ili tuweze kujifunza kupitia katika yeye.
Na watu wengine inawezekana wakachukulia ni kawaida tu, kila inapofika Jumapili tunasema ni Sabato, ni siku ambayo imewekwa agizo wakati ule wa Musa akipokea amri zile za Mungu kwamba tuikumbuke siku ya Sabato na tuitakase, kwamba ni utaratibu tu, nitakuwa na kwenda na kwenda. Na mwingine atasema hata Jumapili ijayo kama leo hii basi kama sikuridhika Jumapili ijayo nitakuja. Inawezekana mtu akawa anawazia hivi, lakini lazima tujue ya kwamba haya yote yanawezekana kwa sababu yeye Mungu mwenyewe ndiye anayetutia nguvu, lakini Mungu yeye mwenyewe ndiye bado anakuwa nalo kusudi la sisi tuendelee kuja ndani ya nyumba yake ili tupate kuendelea kulisikia neno lake. Lakini Jumapili ya leo pia ni siku ambayo kwa kila mmoja wetu, ninajua walio wengi wetu tumejiandaa na mioyo yetu tumeiandaa kwa ajili ya kuja kulisikia neno la Kristo, neno ambalo tumelisikia ama tunalopewa kama zawadi na mtume wetu mkuu kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana. Na kama nilivyoweza kusoma, nimesoma katika sura ile ya 6 na mstari mmoja tu wa 51. Lakini mstari huu wa 51 unarejeleza maneno ya Kristo ambayo yeye mwenyewe aliyazungumza kwa makutano ama aliyazungumza kwa wanafunzi wake ambao walikuwa wanapenda sana kujifunza kupitia yeye. Lakini maneno haya ni maneno ambayo yeye Kristo anajaribu kuwaonyesha juu ya habari ya masuala yanayohusiana na chakula. Maneno haya Kristo utaangalia ukisoma katika mistari ya mwanzo katika sura hiyo ya 6, ni maneno ambayo Kristo anayatoa wakati ule alipokuwa amekwisha kuwalisha wanafunzi wake wale wapatao zaidi ya 5,000 mikate. Lakini baadaye Kristo amesafiri sasa na kwenda ng'ambo ya pili, kwa sababu tunakumbuka ni somo tunalo tukasema lina mwendelezo. Jumapili iliyopita tulijifunza juu ya kisa cha kuvuka katika bahari ile ambako wanafunzi waliweza kushambuliwa na mawimbi walipokuwa baharini, na kwa namna Kristo ambavyo aliwatokea na wakapata kukombolewa. Lakini sasa leo hii tunajaribu kuangalia baada ya kuvuka na kwenda huku mji wa pili ambao tuliweza kusema ya kwamba kulikuwepo na miji miwili ambayo ilikuwa ni jirani. Mji wa kwanza ulikuwa unaitwa Genezareti, lakini mji mwingine ni Kapernaumu. Alipokuwa amefika sasa katika eneo la Kapernaumu, Biblia inatuambia kwamba wanafunzi wake wakisha kujua kwamba Kristo amevuka na amewaacha kule ambako aliweza kufanya miujiza ya mikate, na wakijua ya kwamba walikuwa wamekula ile mikate na wameshiba zile samaki, lakini baada ya hayo wakawa wanahangaika sana, na wengi wao waliamini sana kwamba mambo haya inawezekana yangeendelea Kristo ambapo kila ambapo angefanya mkutano. Wanafunzi hawa Biblia inatuambia kwamba ukisoma katika Yohana hii ya 6 mstari wa 24, Biblia inatuambia kwamba makutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko pamoja tena nao, na kwa maana ya kwamba alikuwa amekwisha kuvuka kwenda ngambo. Angalia akili za wanafunzi hawa, Biblia inatuambia kwamba waliingia mashuani na wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimfuata Yesu Kristo. Angalia wanafunzi hawa, tunaangalia kwanza wanamfuata Yesu kwa kuvuka maji, kwa sababu haikuwepo njia nyingine ambayo ingewezesha kufika kule. Lakini ngoja tuangalie tunapoenda mbele zaidi, hawa watu wanamfuata Yesu Kristo wakiwa na nia ipi? Kwa sababu katika kumfuata inawezekana wengine kati yao walikuwa wanahitaji kujifunza, walikuwa na uhitaji, na ndivyo ilivyo maisha ya Wakristo mara nyingi sana. Tunapokuwa tukifuata ama tukija katika ibada, watu tulio wengi tunakuja na nia tofauti tofauti. Yuko mtu mwingine leo hii anaweza akaja ibadani anasema ya kwamba mimi nina shauku, mimi nina ugonjwa, ninataka nitakapokuwa katika ibada. Niliweza kuzungumza pia Jumapili iliyopita kwamba nitakapokuwa katika ibada, basi kupitia ibada wakiomba mimi nitapata kupona. Hii ni shauku na nia ya mtu mmoja wapo ambaye amewaza hivyo. Lakini yuko mtu mwingine anasema ya kwamba ninapokwenda katika ibada, nitakapofika huko basi mchungaji atakapokuwa akifundisha, ninaamini kupitia mafundisho kuna mambo ambayo nitajitahidi kufuatilia, na mambo haya nitajitahidi nikisha kuyafuatilia niweze kuyaishi. Hii ni nia ya mtu tu amewaza hivyo. Lakini yuko mtu mwingine anasema ya kwamba mimi ninapokwenda ibadani, na nimezungumza katika utangulizi kwamba ninakwenda ibadani kwa sababu ni desturi ipo imewekwa ya kwamba kila siku ya Sabato tuweze kwenda madhabahuni ama nyumbani mwa Bwana kuweza kutimiza lile ambalo lilikuwa ni agizo ama sheria. Lakini ngoja tuangalie wanafunzi wa Yesu Kristo baada ya kupanda chomboni wakavuka kwenda ng'ambo.
Angalia Yesu Kristo anapofika kule, shauku yao ya kukutana naye iliyokuwa ya kwanza tayari inatimilika. Biblia inatuambia kwamba walipokuwa wamefika kule, waliweza kukutana na Yesu Kristo katika ngambo hiyo ya bahari. Na wanafunzi hawa tunaweza tukasema walikuwa wanamuuliza uliza maswali wakati mwingine kama ya kumdhihaki, kama ya kutaka asigundue ile dhamiri yao ambayo imewaleta kule. Tunaangalia hapa wanafunzi wanauliza ya kwamba Rabi, umekuja lini hapa? Nakumbuka hapa wanamuuliza tukio hili la yeye kuja kule ama kuvuka kule iliwezekanaje, alikwenda lini kule? Kwa sababu wanakumbuka wale wanafunzi wake aliwalazimisha, kama mnakumbuka Jumapili iliyopita tulizungumza kwamba aliwalazimisha wapande chomboni, na Yesu Kristo akawa amebaki kule na makutano akiwaaga, na baadaye akajitenga pamoja nao akaenda mlimani kwa ajili ya kuomba. Sasa wakawa wanashangaa ni kwa namna gani Yesu Kristo amefika kule. Lakini angalia, Yesu Kristo baada ya kuwa wao wanamuuliza hivyo, alizigundua dhamiri zao. Ndivyo ilivyo hata hivi leo hii tunapokuja hapa ndani ya nyumba ya Mungu. Mimi kama mchungaji ama mashemasi wangu nilionao, hakuna mmoja wetu anayeweza kutambua dhamiri ya kila mmoja ambayo imemsababishia leo kuja ndani ya nyumba ya Mungu. Leo hii inawezekana katikati yetu kuna watu ambao kuja kwao kanisani labda ilikuwa ni siku nyingi zimepita, lakini leo hii ameisikia sauti ya Mungu na kuna kitu ambacho kimekuwepo ndani ya dhamira yake, na amekuja ndani ya nyumba ya Mungu ama ndani ya nyumba ya Kristo kwa ajili ya kusikiliza na kupata yale ambayo yanapatikana katika ibada takatifu. Ndivyo ilivyoweza kuwa kwa hawa wanafunzi wa Yesu Kristo ambao alikuwa amewafundisha kule ngambo ambako walikula mikate. Lakini Yesu Kristo akawagundua dhamiri zao, kwa sababu yeye alikuwa ni roho. Alikuwa ana roho ambaye alikuwa ndani yake, ambaye alikuwa anamwezesha kuyatambua hayo ambayo yalikuwepo ndani ya mioyo yao. Na si kingine ambacho walikuwa wanahangaika nacho kuvuka kule, walikuwa wanakuja kwa ajili ya kula tena mikate kama ambavyo walikuwa wamekula wakati Yesu Kristo alipokuwa amefundisha katika mkutano wa awali kabla ya kuvuka kwenda ngambo ya Kapernaumu. Lakini angalia, Yesu Kristo akisha kuwagundua dhamiri zao, Biblia inatuambia kwamba Yesu anawaambia, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, si kwa sababu mliona yale ambayo yalifanyika kule, si kwa sababu mliona kwa sababu watu waliponywa, si kwa sababu mlisikia kwamba kuna watu ambao hata walifufuliwa, si kwa sababu mmekuja hapa kwa sababu kuna watu ambao walikuwa ni vipofu walipata kuona baada ya mimi kuwafungua, na si kwa sababu mmekuja hapa kwa sababu mlisikia kuna waliokuwa viwete walipata kutembea. Rasha, angalia Yesu Kristo kitu anachowaambia katika mstari wa 26. Anasema mmekuja hapa bali kwa sababu mlikula ile mikate na mkashiba. Yesu Kristo tayari amekwisha kuziangalia dhamira zao kwamba hawa wamekuja hapa kwa sababu kule walikula wakashiba, na baada ya kushiba, tazama, wao waliwaza kwamba wangeendelea kupata chakula cha namna hiyo siku zote wakiwa pamoja na Kristo. Lakini angalia Yesu Kristo baada ya kuambia hivi, anawaambia hivi, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kile ambacho kinadumu na hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Lakini ukiendelea mbele zaidi, Yesu Kristo anapoendelea kuambia maneno haya, walikuwa ni watu ambao hawamuelewi, wanamstaajabia, haya mambo yanawezekanaje? Haya mambo Yesu Kristo yeye chakula hicho alichonacho ni kipi? Wakiwa wanaendelea kujiuliza. Wengine inawezekana walijawa na hofu, chakula hicho ambacho ataendelea kukitoa ni hiki je ambacho tulikiona kule ng'ambo tulipokula ile mikate na kushiba? Yesu Kristo chakula hicho ataendelea kukitoa na siku zote ataendelea kuwa naye na ataendelea kukitoa. Ni maswali ambayo inawezekana ndani ya mioyo yao waliendelea kujiuliza. Lakini Yesu Kristo, ukienda mstari wa 35, ukisha kusoma haya mambo mengine ambayo alikuwa akijaribu kuwafundisha na kuwaonyesha namna gani chakula hicho kimekuja, kwa sababu anasema ya kwamba chakula hicho ni chakula kile kilichoshuka kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima, na anawaambia hicho chakula si kingine bali ni mimi mwenyewe. Wakiwa bado hawaendelei kumuelewa, katika mstari wa 35 anawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Alipozungumza maneno haya, bado waliendelea kumstaajabu kwamba huyu anazungumza nini? Yeye inawezekanaje akawa chakula?
Inawezekanaje watu watakaokula hicho chakula ambacho anasema ni yeye hawataona njaa kamwe? Inawezekanaje watu ambao watamwamini yeye hawataona kiu kabisa? Wakalinganisha na mambo ya kiasili. Mtu ambaye mara zote anakula chakula na kushiba, kuona kwake njaa huwa mara nyingi sana inakuwa ni vigumu. Na mara nyingi mtu ambaye anakunywa maji kama wakati ana kiu, wakati mwingine hataona kiu baada ya kupata yale maji ambayo amekunywa. Lakini Yesu Kristo alipozungumza maneno haya, bado walikuwa ni wagumu wa mioyo, hawakupata kumuelewa. Lakini Yesu Kristo kwa sababu alikuwa ni Bwana wa kutaka kuendelea kufundisha, na neno la Mungu alitaka liendelee kujawa ndani ya mioyo ya watu wapate kulielewa, hakuacha, aliendelea kuwafundisha, kutaka kuwaonyesha hicho chakula anachokizungumza ni chakula kipi. Lakini angalia katika mstari wa 51 ambao tunaupata leo kama zawadi ya neno, akawaambia, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichotoka mbinguni, na mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula ninachokitoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Alipokuwa amezungumza maneno haya, Biblia inatuambia kwamba watu walinungunika sana, walifadhaika sana, walijiuliza ni kwa namna gani huyu Yesu Kristo ambaye sisi tunamfahamu, kwanza inawezaje akasema yeye ameshuka kutoka mbinguni? Kwanza inawezekanaje wakati sisi tunamjua huyu alikuwa ni mtoto wa Yusufu, tena baba yake na mama yake tunawafahamu. Baba yake alikuwa ni fundi wa seremala na mama yake tunamfahamu, alikuwepo hapa. Inawezekanaje akatudanganya sisi kwamba huyu alikuwa ametoka mbinguni? Haya ni maneno ambayo walijiuliza uliza sana mioyoni mwao. Lakini Yesu Kristo pale alipoenda mbele zaidi na akawaambia kwamba yeye ni chakula anachokitoa, na anachokitoa chakula hicho ni mwili wake yeye mwenyewe, walimstaajabia sana. Inawezekanaje huyu mtu anatudhihaki hivi? Katika hali ya kawaida sisi tuna uwezo wa kula mwili wake. Katika desturi yetu hiki kitu hakijawahi kutokea. Na unaposoma sasa katika Injili ya Marko, Biblia inasema ya kwamba wako Wayahudi ambao waliyasikia maneno haya, walipata ama waliendelea kujawa na ile nia, waliendelea kujawa na yale matamanio ya kumtia hatiani, kwa sababu wenyewe waliona ya kwamba Yesu Kristo alikuwa na wadhihaki. Lakini leo hii mimi na wewe tunaposikia habari za Yesu Kristo na kama hawa ambavyo waliweza kuzisikia, je, na sisi tunabaki kuamini ya kwamba haiwezekani kuula mwili wa Kristo na kunywa damu yake ili tuwe na uzima ule wa milele, ama tusione kiu kama? Ni maswali ambayo tunatakiwa kujiuliza. Ama na sisi tunaweza tukawa bado tuna maswali kama hayo ambayo walikuwa wakijiuliza kwamba inawezekanaje huyu ashuke kutoka mbingu na wakati alizaliwa katika hali ya ubinadamu tunamuona. Lakini leo hii sisi kanisa la Kristo linaandaliwa na kujengwa na kujulishwa ya kwamba watu wote ambao wameendelea kushiriki mwili na damu ya Kristo, angalia hawa, anasisitiza ya kwamba watakuwa nao uzima wa milele. Na uzima wa milele tunaousemea hapa kila mara kwenye madhabahu ama kupitia katika neno la ubiri ni uzima ule ambao utakuja kwetu, tutavikwa miili mipya tukishavuliwa hii ya kuharibika, na tutaambatana na Kristo tukitawala kama wafalme. Bwana atubariki. Amen. Nitaomba waimbaji watatupa tena wimbo fungu moja, na baadaye tutasikia kutoka kwa shemasi wangu wa kusanyiko, atafika hapa naye aweze kutuhudumia. Waimbaji karibu.
Asante sana waimbaji. Wapendwa ndugu, kaka na dada katika Kristo, ni furaha iliyoje kuona bado tunalo tumaini, tunayo nia na hamu kwa ajili ya kuja mbele zake Bwana.
kupokea kile ambacho tunatakiwa kupokea kama wana wa Mungu. Katika somo letu ambalo tumeweza kulipokea siku ya leo, tunaona kwamba hawa Wayahudi waliweza kumfata Yesu Kristo likiwa ni gurupu kubwa, wakiwa nayo mahitaji mbalimbali. Yawezekana na sisi kwa siku ya leo tumekuja ndani ya hekalu lake Mungu tukiwa nayo mahitaji mbalimbali, tukiwa navyo vitu ambavyo tumevileta kwake, tukijua kwamba yeye ndiye mweza wa yote. Yawezekana tumepoteza matumaini, yawezekana tumekuja kwa ajili ya kulisikiliza neno lake, wengine yawezekana tumekuja kwa ajili ya kupokea baraka za Mwenyezi Mungu, lakini wengine tumekuja kwa sababu ni siku ambayo Mungu wetu ameiweka kama siku ya Sabato kwamba tuweze kuikumbuka na kuitakasa. Sasa kipi ambacho Yesu Kristo ametuitia siku ya leo? Tunaona hawa watu baada ya kumfuata Yesu Kristo wakiwa na lengo la kwamba waweze kupokea chakula cha kimwili, waweze kushibishwa, wanakuta ni tofauti na matarajio. Baada ya Yesu kuwapa chakula, akawapa na kitu ambacho yeye sasa kilikuwa ni tofauti na walivyofikiria wao. Wapendwa ndugu, kaka na dada katika Kristo, waweza kuwa una mtu unamdai deni lako, lakini baada ya kufika kwenda kumdai katika mazingira yale ambayo utamkuta nayo yakaweza kukubadilisha lile lengo lako. Aidha ukaamua kumwacha, kumwongezea muda kutokana na yale mazingira jinsi ulivyoyakuta. Sasa kama wana wa Mungu tumekuja ndani ya hekalu lake Mungu kwa nia tofauti tofauti, kile ambacho tumekikuta ndani chaweza kubadilisha kusudi letu. Yawezekana tumekuja kuomba kwa ajili tu ya shida za ulimwengu, lakini baada ya kuelewa ya kwamba haya yote ya ulimwengu yanapita, basi tukabadilisha mioyo yetu ikawa ni moja na nia moja na lengo moja la kumtumaini Yesu Kristo. Siku ya leo tunaambiwa nini? Ya kwamba Yesu Kristo ndiko chakula ambacho kinao uzima ndani yake. Mtu ambaye ameshiba, ameshibishwa neno la Mungu, anao uzima ndani yake. Kwa nini anasema hivyo? Vyakula vyetu vya kidunia twala kila siku. Waweza kula asubuhi, mchana na jioni, lakini kila siku unahitaji iko chakula. Lakini ujapo kumpata Yesu Kristo kikamilifu, akakaa ndani yako, ukakaa ndani yake, wewe unao uzima wa milele. Katika sura hii ya 6 mstari wa 56 tunaona Yesu Kristo anasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Lakini pia anasema yeye ukaa ndani yangu na mimi ukaa ndani yake. Hilo ndilo tumaini letu kama wana mitume, kama wana wa Mungu, kwamba tumpokee Yesu Kristo kikamilifu. Lakini pia kumpokea Yesu Kristo sio kwa mdomo tu, bali kwa matendo. Tendo ambalo linatuonesha kwamba tumempokea Yesu Kristo ni pale tunapokubali kuula mwili wake na kunywa damu yake, yani kushiriki ushirika mtakatifu. Kwa sababu kabla ya Pasaka tunaona Yesu Kristo aliweza kutoa mkate akakiweka kama kielelezo cha mwili wake, kama chakula cha uzima ambacho hadi hivi leo tukutanapo tuwafanya hivyo kwa ajili ya ukumbusho wake. Sasa wapendwa kaka na dada katika Kristo, hili ndilo ambalo Yesu Kristo ameona tuweze kulipokea kwa siku ya leo, lakini pia liweze kuwa ni tumaini ambalo litatujenga sisi kama wana wa Mungu, tuendelee kumwamini yeye, kwa sababu yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Tukiyashika hayo, Bwana atubariki leo na hata milele. Amen.
Wapendwa sana kaka katika Kristo, ninaamini fika ya kwamba tunaendelea kujifunza kupitia neno la leo. Lakini alipokuwa anafundisha hapa Shemasi, nimekumbuka jambo moja. Mara nyingi sana Ukristo ulipokuwa unaenea ulimwenguni, ulienea ukiwa nazo mbwembwe nyingi sana. Wale watu ambao walikuwa wakiueneza Ukristo waliueneza, kwingine walienda kwa kuonyesha kwamba wangeweza kutoa misaada ya mavazi, ya vyakula, ya nguo. Lakini kwingine hata hivi leo tumekuwa tukisikia sikia katika miaka michache iliyopita au siku za hivi karibuni, Kuna dini nyingine ambazo zimekuwa zikiibuka na kushawishi watu ambao ni wana wa Mungu wakati mwingine kwenda huko kujiunga nazo, na wakiwa wanaahidi ya kwamba wataendelea kutoa labda misaada ya kifedha kwa ajili ya kukidhi mambo tu ya kimwili. Lakini haya yote yanapokuwa yametoweshwa ama yamekoma, walio wengi huwa wanakimbia katika imani hizo. Lakini hii yote inajaribu kuonyesha ni sawasawa tu na eneo la hili kusanyiko nalo lilivyoweza kuwa. Yesu Kristo alipowaambia hivi wanafunzi wake, usidhania kwamba wote walibaki. Wengi wao Biblia inatuonyesha ya kwamba walikimbia, kwa sababu kunungunika kule hata kama haijaandikwa ni kuonyesha tu walikuwa hawaridhiki na kile ambacho Kristo yeye mwenyewe amekizungumza, ama maamuzi yake hawakuridhika nayo. Ndivyo inavyoweza kuwa hivi leo kwetu, kama tunapokuja ndani ya nyumba ya Kristo, tusitarajie yale ambayo ni mategemeo yetu. Leo hii tunakumbushwa ya kwamba tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu, hebu matarajio yetu yawe ni kwa ajili ya kuandaliwa kwa ajili ya kuurithi uzima ule wa milele, lakini kuzipigania baraka za Kristo, lakini kuendelea kushiriki ushirika mtakatifu ambao kupitia kwa wenyewe tunaendelea kujiungamanisha na Kristo, kuendelea kushikamana naye tukiamini ya kwamba kupitia mwili na damu yake ndicho chakula cha uzima, na sisi tukiisha kula, amezungumza shemasi hapa ya kwamba tutakuwa tunao uzima wa milele. Uzima wa milele hauwezi ukapatikana katika kula vyakula vya kidunia vya kawaida. Ni lazima roho zetu ziweze kula chakula hicho ambacho hata Yesu Kristo yeye mwenyewe wakati ule akijibizana na shetani, ukisoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 4 na mstari wa 4, anamwambia shetani ya kwamba mtu hataishi kwa chakula tu, bali hata kwa neno. Tuendelee kulisikiza neno la Kristo, kwa maana kupitia kwalo ndilo linalotujenga na kutuandaa kwa ajili ya wakati ule ambao tunautarajia. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Kupitia vitabu vyetu vya nyimbo tunajiandaa sasa kwa ajili ya sala ya toba. Tutaimba wimbo wa 6 fungu la kwanza, na baada ya hapo kusanyiko kwa pamoja tutasimama. Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye maombi asikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tungemwomba Mungu dua atasikia. Kwa pamoja kusanyiko tusimame na tutaomba sala ile ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, ninawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani ya aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Mungu wa huruma na Baba mwenye upendo mwingi, asante kwa majira haya na wakati huu ambao wewe umetupa. Tumekuja leo ndani ya nyumba yako tukiwa na shauku ya kulisikia neno lako, na kupitia kwalo tumeendelea kujengeka na kukumbushwa ya kwamba tunatakiwa kuyafuata yale ambayo yatatupa uzima wa milele. Tunatakiwa kumfuata Kristo kupitia neno, lakini tunatakiwa kumfuata Kristo kupitia ushirika mtakatifu, maana kupitia kwao yeye mwenyewe alituthibitishia kwamba tutakuwa nao uzima wa milele endapo tukiura. Basi Baba, na sasa tumemaliza sala hii ya toba na tumesamehewa deni zetu. Tunajiandaa sasa kwa ajili ya kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu.
Tunakuomba Baba uendelee kutufanya kuwa wenye kustahili, na tutakapokuwa tukisherekea basi tuendelee kujiweka sawasawa, tukijiandaa kwa ajili ya wakati ule ambao yeye mwana wa Adamu aliuahidia. Lakini Mtakatifu Baba wa huruma, endelea kutupa yale yote ambayo unaona yanatufaa, lakini yanayokupendeza pia, na yote hayo tunayaomba yapitie kwa mwanao Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, natakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai, akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana, tutaimba wimbo wa 59, Njoni Karamuni. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako.
Asante sana, tumefika mwisho wa ibada hii. Kwa pamoja tusimame na tukamilishe ibada yetu kwa maombi. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Baba mwenye utatu, Mungu mwenye enzi yote, wewe Baba ambaye umeendelea kutupigania na kutushindia, lakini Mungu wewe ambaye tunaleta shukurani zetu kwako kila mara. Tazama, ulikuwa ni wakati mzuri ambapo tunakushukuru kwa maana umekuwa nasi kupitia neno lako. Tunashukuru kwa maana umekuwa nasi kupitia msamaha wa dhambi, lakini pia kupitia ushirika mtakatifu, na haya yote yamewezekana kwa sababu tulikipata kibali ambacho kilikuwa kinatoka kwako. Tunafika mwisho wa ibada hii, lakini unajua fika si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani tutaendelea kuomba, tutaendelea kukushukuru, tutaendelea kukusifu kila pale tu ambapo utakuwa umetujalia nafasi kama hii. Lakini tunapofika mwisho wa ibada hii, unajua fika yako maandalizi ya ibada nyingine, asasa ibada ya pili ndani ya kusanyiko letu la Kayanga, lakini yako maandalizi ya ibada nyinginezo ambazo zitafanyika kwenye makusanyiko mbalimbali katika ulimwengu huu, ambako wana wako watakutanika, ambako watakuwa wakiongozwa na vyombo vyetu vya mibaraka. Basi Baba, endelea kututia nguvu, endelea kuwaimarisha wana wako, endelea kuwapa tumaini kwa ajili ya siku zile zinazokuja, lakini endelea kuwaimarisha na uwape tumaini kwa ajili ya wakati ule ambao tunautarajia, ambao ni wakati wa kurudi kwa Kristo. Lakini Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, unajua fika tulipokuja ndani ya nyumba yako hatukuja mikono mitupu. Tumezileta sadaka zetu, tumezileta dhabihu zetu. Basi Baba, kila mmoja tunakuomba uweze kumbariki aliyekutolea. Lakini Baba, zibariki kazi za mikono yetu, maana kupitia kwazo ndiko tumekuwa tukipata sadaka hiyo ya kuweza kukutolea. Lakini Baba, tunakuomba uendelee kutuimarisha, endelea kutuinua, endelea kutupa nguvu, lakini zaidi ya yote endelea kutupa imani iliyo kuu, moyo ulio mkuu wa kuendelea kukutumaini na kukutegemea wewe. Lakini pia Baba, tuwapo ndani ya nyumba yako, bado tunaendelea kuwaombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali, walio wagonjwa, walio yatima, akina mama wajawazito, lakini akina mama wajane, wako wengine wasiojiweza, wako wengine walio katika vifungo vya kidunia, lakini wako wengine ambao wamefungwa na hila za mwovu shetani. Baba, vyote hivyo tunajua kuwa ni vifungo, lakini wewe Mungu uko ambaye tumeendelea kukutumainia, lakini Mungu wewe uko ambaye tumeendelea kukutegemea, lakini Mungu wewe uko ambaye tumeendelea kukulilia. Basi Baba, vilio vyetu, kuomba kwetu kusiwe ni kazi bure. Tunakuomba uendelee kutusikia na uendelee kumganga kila mmoja ambaye amelitaja jina lako na kuliita, basi umuitikie wakati ule wa mahitaji Baba, ambapo amekuwa akikuita. Lakini zaidi pia tunapofika mwisho wa ibada hii, unajua wana wako tulipokuja hapa, wako wana wako ambao wamekuja na mahitaji mbalimbali. Basi Baba, tunakuomba uendelee kuzitimiza haja za mioyo yetu kwa kila mmoja ambaye amekuja hapa na ambaye ameendelea kukulilia akilitaja jina lako. Basi Baba, endelea kufanyika kuwa msaada katika maisha yetu, lakini endelea kutulinda kila kule ambako tutakuwa tukiingia, kila kule ambako tutakuwa tukitoka, kwa maana wewe Baba ni Mungu muweza wa yote. Lakini zaidi pia Baba, unajua fika siku chache zijazo, kwa maana ya kwamba Jumapili ijayo tutakuwa na kongamano la vijana ndani ya wilaya hii ya Karagwe, lakini ambalo litafanyika kwenye kusanyiko hili la Kayanga. Wako vijana ambao watatoka sehemu na sehemu, mahali na mahali, watakuja hapa, tutaweza kukutanika. Lakini iko mipango ambayo imekuwa ikiendelea kwa ajili ya kulifanikisha kongamano hilo. Basi wana wako ambao wamekuwa wakiliandaa, tunakuomba uendelee kuwatia nguvu, endelea kuwaimarisha, lakini endelea kuwapa tumaini. Utujenge kuwa ya kwamba tunaendelea kuifanya kazi ya Kristo, tunaendelea kuifanya kazi yako, kwa maana kupitia vijana hao watakapokuwa wamepokea mafundisho ni kwa ajili ya kuandaliwa kwa ajili ya kanisa la baadaye. Basi Baba, endelea kutuwezesha hata katika mipango mbalimbali tulionayo kama kanisa. Endelea kuilinda, endelea kuisimamia, ili siku ile ambapo Kristo anarudi, basi akute kila ambacho alikiagiza, kila ambacho alikusudia, basi wale ambao aliwapa kazi hii wao wameikamilisha. Unajua fika kila tuwapo katika ibada hii takatifu, tunayo mengi ya kuomba, lakini zaidi ya yote tuongoze tunaporudi majumbani, tuweze kufika salama chini ya mkono wako ulio hodari, lakini malaika wako ambao wamekuwa wakitulinda, basi tuendelee kushuhudia uwepo wao katika maisha yetu. Tupe yale yote unayoona natufaa, lakini haya yote tunayaomba yapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Amen.
Asante, tumefika mwisho wa ibada hii. Kusanyiko tukae na tutasikiliza wimbo wa kufunga ambao umeandaliwa, ni wimbo wa kwaya.
Umetuchagua na kutupenda kabla hatujazaliwa, leo tumeona jua. Umetuchagua na kutupenda, umetuchagua na kutupenda kabla hatujazaliwa, leo tumeona jua. Umetuchagua na kutupenda. Wengi wameuona uzuri wa dunia, wamesahau wewe Mungu. Hatujasahau kwamba wewe umetuchagua na kutupenda. Wengi wameuona uzuri wa dunia, wamesahau wewe Mungu. Hatujasahau kwamba wewe umetuchagua na kutupenda. Umetuchagua na kutupenda. Umetuchagua na